والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، لكم شكر الله سبحانه وتعالى na kumtakia ziada za rahma kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, i'lamu rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masaila. Al-ula, al-ilmu huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Ndugu zangu katika imani, i'lam, tambuani, rahimakallah, Allah aturehemu,
Amin ya Rabbi.
annahu yajibu alaina, hakika ni wajibu kwetu sisi taallumu arba'i masaila, kujifunza mambo manne. Alula, jambo la kwanza, alilmu huwa maarifatu Allah, ni ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa maarifatu nabiyihi, na maarifa ya kumjua nabii wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa maarifatu dini alislam, na maarifa ya kujua dini ya Uislamu bil adillat, kwa dalili. Zangu katika imani, ma ad-dalil, ni nini maana dalili? Dalili ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kisunnati rasulillah, na sunna za mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pindi atakapozaliwa mtoto, pindi atakapozaliwa mtoto, jambo la kwanza kabisa ni adhana, anatakiwa aadhiniwe katika sikio lake la kulia. Hilo ndio jambo la kwanza, anatakiwa aadhiniwe katika sikio lake la kulia apate adhana. Jambo la pili, mtoto huyo anatakiwa afanyiwe hakika, yaani achinjiwe mbuzi, achinjiwe mbuzi. Ikiwa ni mtoto wa kiume, basi anatakiwa achinjiwe mbuzi wawili. Ikiwa ni mtoto wa kike, anatakiwa achinjiwe mbuzi mmoja. Akiwa ni mtoto wa kiume, anatakiwa achinjiwe mbuzi wawili. Akiwa ni mtoto wa kike, anatakiwa achinjiwe mbuzi mmoja. Na mtoto akifikisha umri wa miaka 7 anatakiwa asome ilmu ya kumjua Allah, ya kumjua Mtume, ya kujua dini yake, dini ya Uislamu. Asome Qur'ani, asome hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asome hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afundishwe sala. Muda wa miaka 7 ndio muda wa kusoma kila kitu, mambo ya dini ikiwemo na sala. Asome sala, aijue sala, ili akifikisha umri wa miaka 10 iwe ni faradhi kwake, iwe ni faradhi kwake, iwe ni lazima kwake kuswali. Na mtoto akifikisha umri wa miaka 10 alafu akawa aswali, Mzazi anatakiwa asome bakora, amcharaze bakora,
Kuna muhadhara wa tarehe 12 pale tunaondoka, kualike utaongea kwa urefu sana.
asijalishe kwamba kwa kuwa ni labda ni mkubwa sana.
Anzisha.
Hapana, mzazi anatakiwa achukue bakora amcharaze bakora, hata kama ni mrefu sana. Inshallah ndugu zangu katika imani, nitaishia hapa kwa kusema wabillahi tawfiq. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi